Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusalimu sana sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tumshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameendelea kututendea juu ya maisha yetu. Na wewe pia ambayo unapitia changamoto, ninakuombea na zile changamoto zinakwenda kuondoka kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako, tunakushukuru kwa maana umwema sana, unaweza yote. Asante kwa ndugu huyu ambaye anasikiliza maombi haya wakati huu wa leo. Asante kwa maana umemlinda kwa muda wote, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hata usiku. Baba, tunasema asante kwa maana upo upande wetu. Asante kwa kila mmoja ambao umeendelea kumtendea muujiza katika yale ambayo tunaendelea kuwaomba, maana bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tazama pia wapo ambao wanapitia changamoto za hapa na pale. Bwana, ukapate kuziondoa zile changamoto ambazo wanazipitia kupitia uwezo wako Bwana, ukaondoe zile changamoto zote ambazo wanazipitia wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yoyote ambaye anapitia changamoto mbalimbali, shida mbalimbali, weka mkono wako kwenye kifua, tunakwenda kuachilia maombi ya pamoja, na kila shida, changamoto yoyote ambayo imekamata juu yako inakwenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni changamoto ya ndoa, haijalishi ni changamoto ya mahusiano ya awali ya uchumba, haijalishi ni machangamoto ya magonjwa, haijalishi ni changamoto pale kazini kwako, kila changamoto yoyote iliyokamata juu yako tunaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia vifungo vya ibilisi vilivyosababisha iwepo changamoto juu ya mpendo huyo. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu tunaondoa vichangamoto zote, ziondoke. Majaribu mazito toka, achilia ndugu huyo, naweka wepesi juu yake. Bwana mfariji, mfanikishe katika malengo yake mbalimbali aliyoyapanga ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea uzima, pokea mafanikio, pokea baraka kwa jina la Yesu. Sema napokea, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea. Kila vikwazo vilivyowekwa na yule mwovu ibilisi tunavitegua, tunavisambaratisha katika jina la Yesu. Bwana, tenda kwa kila mmoja sasa, tenda kwa kila mmoja sasa. Kila changamoto, shida zozote ziondolewe, ziondoke sasa, ziondoke juu yako, ziondoke juu yako. Natamka uzima, natamka ushindi, natamka uzima, natamka ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka changamoto. Baba, asante kwa neema yako, maana upo upande wake, maana upo upande wake. Endelea kumhudumia mpendo huyu, endelea kuhudumia mpendo huyu katika jina la Yesu. Tazama watoto wake, tazama maisha yake, tazama maisha yake ya ndoa. Bwana Yesu, ukaonekane juu yake, ndoa hii ya mke na mume. Bwana, ukairejesha amani, rejesha amani, rejesha amani juu ya ndoa hii, juu ya familia hii. Baba, kwa jina la Yesu, onekana juu ya kijana huyu na binti huyu ambao wanakwenda kuchumbiana. Bwana Yesu, ukarejeshe sasa amani, ukarejeshe ushindi kwa jina la Yesu. Wafikie katika hatua ya ndoa kwa jina la Yesu. Mtazame binti huyo ambaye anahitaji mume, mpatie mume mwema atokee kwa Bwana mwaka huu kwa jina la Yesu. Mtazame kijana huyo anahitaji mke mwema, mpatie Bwana kwa jina la Yesu ndani ya mwaka huu. Baba, onekana kwa huyu pia ambaye anatafuta kazi, akapate kwa jina la Yesu, akapokee kwa jina la Yesu. Tazama yule ambaye anateseka na magonjwa, ninatamka uzima, uponyaji, ukapenya wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana pale ulipo, niandike tuko pamoja.